Hospitali nimeenda mara mingi, nimefanyiwa scanning.
Uko sawa, uko sawa. Hata Mtambe ananiambia uko sawa.
Akaniambia maneno makali sana, akaniambia nilienda kujaza choo. Hakuna faida yenye napeleka kwa hilo boma.
Pale.
Nimeoleka mara tatu kwa wanaume watatu.
Tunarudi kwa mchomba direct. Tumfanyie nini? Na ilifaa ukilea mtoto ya mtu afanikiwe, si apate bwana. Ama namna gani?
Ni hivyo. Lakini upande wangu nilikuwa tu naona kwa sababu ni ndugu ya mama yangu na alinilea, hiyo vitu isirudie watoto wake, Mungu tu ndo atalipisha, bora tu mimi nifanikiwe.
Mimi huwa si pembelesi wachawi ama ati unamuogopa ati ama sio atakuroga tena. Ama hiyo kama ndiye anakuogopesha, toa kwa roho. Nimfanyie nini?
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Mambo vipi? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida, so make sure umesubscribe. Na kawaida yetu ni kama kawaida, subscribe, subscribe, subscribe. Mambo vipi?
Poa sana.
Mambo vipi mrembo? Unajua wewe ni mrembo.
Poa sana. Najua, asante.
Ya uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Wilkista Akinyi.
Wilkista Akinyi.
Yes.
Wilkista Akinyi.
Ndio.
Ni hii hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Hapa ni Kisumu Nyalenda.
Nyalenda. Tuko Nyalenda. Tumefika Kisumu. Lelelelele. Daktari. Karibu Nyalenda.
Yeah.
Nyalenda.
Namna gani? Kwa salama lakini.
Nzuri sana. Niko salama.
Abiragoyi.
Hii ni miti yako hii.
Ibro goya katimo ang'o?
Amati mango. Apira chodik.
Onge gima timo.
Unasema?
Wewe ni Mjaluo?
Umeshuka. Apira woyi.
Haya.
Huyu ni Mjaluo hapa hapa Nyalenda.
Unasikia Kijaluo vizuri? Tuongee. Nang'o?
Ber ahinya.
Abiro maduong'. Abiro nang'o maduong'?
Anabahatisha? Anabahatisha?
Hapana, mimi ni Mjaluo nusu. Hakuna kitu wezi nisengenya, nisengenye ni nijibu.
Nusu.
Sikusengenyi lakini Kijaluo huongei jinsi inahitaji kuongelewa.
Ah, nikumbushe majina.
Naitwa Wilkista Akinyi.
Kista Akinyi.
Nimefurahia kufika hapa kwako.
Anaitwa Akinyi.
Hii ndio boma hii. Boma yako hii mzuri, hata hii miti nikikuja next nitakula matunda hapa.
Hii ndio maeneo sasa. Karibu.
So, ni mti gani?
Hii
Ama ni maembe?
Huyu ni mpaipai.
ni mpaipai.
Oh, unajua uko mahali niko hakuna miti. Sijajua miti na najua tu papai kama imeiva.
Anakuanga tu kwa msitu.
So, nasema kuna problem. Niko hapa saa hii na niko na dakika kidogo sana.
Niko na shida.
Nataka kuingia Uganda kwa masaa kidogo sana.
Na asante.
Tuanze na gani?
Mimi niko na shida upande wa mtoto. Nimeoleka mara tatu kwa wanaume watatu. Walikuwa wanajiweza, wana pesa wote tu, mafanikio nayo, mkono nao nilibarikiwa. Nikipata mwanaume ana zake. Lakini shida yenye nafanya tuwezi ishi pamoja ni kutopata mtoto. Hao wanaume.
Pole pole pole.
Sasa wa kwanza nilienda nikadhani ni yeye ako na shida, kwenda kujipima ikawa sisi wote hatuna shida, kaoa bibi wa pili. Baada ya miezi 6 hivi huyo mwanamke tayari alikuwa na mimba.
Yeye sasa mwenye alioa wa pili sasa,
Huyu mwanamke akawa na mimba.
Huyo mwanaume, huyo mwanamke.
na hukuenda hospitali ukajua shida iko wapi?
Hospitali nimeenda mara mingi, nimefanyiwa scanning, wananiambia niko sawa.
Uko sawa, uko sawa. Hata Mtambe ananiambia uko sawa. Sawa sawa. Wa pili, mwanaume wa pili pia hivyo hivyo.
Mwanaume wa pili nikaenda, yeye tukakaa na yeye miaka 4 kwa sababu tulikuwa tunapendana, lakini tulifurugana juu ya swala moja tu la mtoto.
Wa tatu.
Kwa watatu pia nikaenda, yeye naye tulikaa tu miaka 2. Akaniambia maneno makali sana, akaniambia nilienda kujaza choo.
Oi.
Nikasikia ni uchungu sana.
Ulienda kuchaza tu choo.
Nilienda tu kujaza choo.
Pole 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 pole.
Hakuna faida yenye napeleka kwa hilo boma. Mama mkwe naye akaruka na mimi, mashemeji, maneno ndio hayo, wanaambia ndugu yao venye anapotea, haezi kufa hivyo. Nikaona nikajitoa.
Ujitoe.
Nimejaribu kwenda kwa hospitali nikiomba madaktari usaidizi, lakini huwa wananiambia niko sawa. Sasa ninashindwa niko sawa na mbona sipati mtoto?
Na uzai.
Haya, sasa dadangu, shida inakuja namna hii, sio yangu, na mimi si mganga by the way. Mimi hapana mganga, ukiniita mganga na kupika fine, na hakuna kitu nitafanya hapa hata moja, juu kazi ya mganga sio yenye mimi nafanya hapa.
Wewe unafanya kazi ya udaktari.
Mganga anafanyanga vitu opposite kabisa, ndio apate mahali pa kukulia, uendelee kumtafuta kila siku, aweze kukusaidia ufanikiwe. Cha tu nikuibia siri, ukienda kwa mganga hawezi kufanikiwa. Amepata shabiki mahali anakulia, ni kama ng'ombe ya maziwa, amepata mahali pa kukamua kila siku, kila siku, si ndio?
Kila siku. Ndio.
Wewe ukiwa na ng'ombe na iwawe utakuwa unakamua wapi ama unakamua nini?
Hakuna penye utaweza kamua.
Si utalia sana. Sasa mganga aweze kukusaidia. Ni kama ng'ombe ya maziwa ameikamata hivi, akusukumie shida, sikufuate ndio uendelee kuleta pesa.
Ndio.
So shida inakuja namna hii, na sijui kama utafurahia.
Itabidi nifurahie kwa sababu sahii nimefikisha miaka 35. Nataka tu usaidizi angalau nipate hata kama ni mtoto mmoja tu, nami nisiitwe tasa kama wamama wengine.
Wewe ukiwa shule ulikuwa unasomea wapi?
Mimi nilikuwa nasomea Kericho.
Kericho kwa mtu wa ukoo
Nilikuwa na mjomba wangu huko.
ya mjomba.
Ndio.
Na nakumbuka kuna wakati mjomba alikuwa amekutafutia kijana uoleke na yeye na ukakataa.
Alinitafutia lakini kwa wakati huo nilikuwa naona heri niendelee na masomo kuliko kuoleka kwa sababu nilikataa.
Ulikataa na mkafurukana sana. Alikwambia nini? Kama unakumbuka ama kama ukumbuki nitakwambia. Mambo alikwambia utatafuta mtoto na utapata.
Aliniambia nimetupa mbao lakini nitalia baadaye.
Utalia.
Umetupa mbao.
Kericho,
Ndio.
my friend, hata mimi inaniuma, sifurahii yale mambo unapitia. Ama John, unaona namna gani? Mtu akuletee mzee, ukikataa anakuroga ama anakuharibia maisha sasa. Unaona? Hiyo mjomba tumfanyie nini? Wewe unaenda kufunguliwa leo, nikitoka hapa utanipa matokeo. Na kwa hao wanaume watatu utachagua mmoja mwenye unataka arudi, akutafute mwenyewe, na within siku kidogo sana unipe matokeo. Ni mgani? Number 1, number 2 ama number 3? Hata kama ameoa ndawadivorce, watapigana huko, hiyo ndoa bado ni yako. Chagua moja.
Nachagua huyo wa pili ambaye ni Mkisii.
Wa pili ni Mkisii. Mbona hutaki huyo Mjaluo wa kwanza?
Huyo mjaluo wa kwanza alinipitisha vibaya sana.
Kwa hivyo Wakisii wako fiti, at least Wakisii wako poa.
Ni mambo tu ya mtoto, ni makasi. Usiangalie upendo.
Wakisii hawana maneno makali makali ya kuambia mtu.
Hawana kimira.
Alafu tayari huyo wa kwanza tayari saa ako na bibi wawili. Heri huyu mwenye ako na mmoja huyu kuliko ule mwenye ako na wawili na amezaa watoto saa hii ni wengi.
Huyo Mkisii. Huyo Mkisii hata naona sio mbaya. Nikikufanyia kazi, uko na namba yake?
Niko na namba yake.
Nataka kesho umpigie.
Ndio.
Mpigie tu, hata usimpigie, mflash tu. Yeye mwenyewe atakupigia. Usimpigie tu muelezee, sijui nimetaka nirudi, sijui nakupenda. Hiyo achana nayo. Mflash, no, achana nayo. Mwenyewe akupigie.
Nashukuru sana. Nikifanikiwa nitakushukuru sana.
Ya, utanipea majibu.
Asante.
Na kile kitu acha nikwambie, kile kitu atakwambia. Kila kitu atakwambia ya kwanza, atakwambia nimekumiss. Utafurahi ama utacheka ama utaanguka ama utamtusi.
Nitafurahi.
Najua mwingine anaanzanga matusi badala aseme asante, anaanza kwenda.
Hapana.
Utamwambia nini akikwambia nimekumiss?
Nitamwambia hata mimi nimemmiss ndo maana nimemflash.
Na atakutumia fare muende muonane.
Nitashukuru.
Utaenda ama utakataa?
Nitaenda.
Na ukienda sinamaanisha mambo imekuwa sawa. Mtu akutumie fare akwambie nimekumiss, si mtoto atapatikana ama hatapatikana?
Akipatikana nitashukuru.
Uko na imani?
Umeniambia sasa nikawa na imani yenye inatosha kuwa mtoto atapatikana.
Mimi nakwambia chenye naona, Atakwambia nimekumiss na akutumie fare. Wakati atatuma fare,
Usikule fair.
Ukule fare ama utakula fare?
Sitakula, nitaenda.
Hakula fair.
Hey, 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 kuna maneno hapa my friend. Tunarudi kwa mchomba direct, tumfanyie nini? Hivi vitu ndake ruti kwa watoto wake na yeye mwenyewe akutafuta akuombe msamaha.
Mimi upande wangu kwa sababu hata ingawa sija
Ni mchomba, Alikulea ndio, lakini kuna wakati alienda nje ya box. Si ati akulea akuletee bwana, ilifaa ukilea mtoto ya mtu afanikiwe, si apate bwana.
ndio
Ama namna gani?
ni hivyo. Lakini upande wangu nilikuwa tu naona kwa sababu ni ndugu ya mama yangu na alinilea, hiyo vitu isirudie watoto wake, Mungu tu ndo atalipisha, bora tu mimi nifanikiwe.
Mimi huwa si pembelesi wachawi ama ati unamuogopa ati ama sio atakuroga tena. Ama hiyo kama ndiye anakuogopesha, toa kwa roho. Nimfanyie nini?
So unaona sasa
Hata nisipomfanyia kitu, wewe wakati unafunguliwa. Ulisikia mapepo wakati Yesu alitoa mapepo mahali fulani, ilienda wapi?
kwa nguruwe.
Sasa hii Yesu hakuna nguruwe hapa ati naingia kwa nguruwe, hii inarudi kwake direct. Haingii kwa nguruwe, inarudi kwake.
Iende kwake. Hizo ndio nguruwe.
Na usiogope.
Kwa hivyo wako kumaanisha nguruwe.
Na hata isipomrudia, nikikuwekea kinga, uoleka asikie umepata mtoto, hatalala, atakimbia kimbia huku na huku, atarudi mahali aliye, aenda ajue nini imefanyika, mbona.
Alienda.
Sasa wakati atarudi huko my friend, atakutana na waya ya umeme, atatoka huko kama anataka kutoa nguo, mwili imechemuka ni kama amewashwa na pilipili. Sawa sawa, ndio utajua kumbe kwa hiyo boma hakuna amani.
Sawa sawa, heri irudi kwake yeye mwenyewe.
Wakati umerushiwa kitu ama pepa ama uchawi, iondolewe na uwekewe kinga. Huyo mchawi akijaribu kufanya mistake kama hiyo, Atalia na kuambia kama uko na diary kwa nyumba, enda andika mahali, hata kama ni kwa kalenda, andika tu mahali. Leo ni tarehe fulani fulani, daktari ameniambia hii na hii.
Ndio.
Na uandike namba yangu hapo, usisahau.
Nashukuru.
Utanipikia unitolee ushuhuda.
Nashukuru.
Na mtoto ukishajifungua peleka kanisani kwanza, alafu nitafute nikuwekee kinga na mtoto wako.
Nitashukuru.
Sawa sawa.
Nitakutafuta daktari.
Umdedicate.
Nitakutafuta.
Tangulia kanisani. Mimi pia ni Mkristo.
Amefanya dedication.
Hata mimi watoto wangu wanafanyiwa dedication kanisa, nyota ilindwe.
Kanisani.
Ya pili, kinga ya maisha ya hapa na pale, majaribu ya hapa wewe pia umeionea.
Nitashukuru.
Hapa na pale kanisani, hata ukienda kanisani uko na kinga, hauna wasiwasi. Kisha hata mapasta wanauana kanisani.
Ukweli.
Sasa ukiwa unategemea pasta kila kitu, utalia. Jikinge, enda shukuru Mungu sasa, urukaruke kabisa. Sio kila siku pasta niombee, sijui Bwana alikuwa anataka kuniua usiku mara oh, kila siku kulialia kwa pasta atakufukuza kwa kanisa. Sikudanganye, nimeona hii maneno huko Nairobi.
Nitakutafuta.
Watu wanafukuzwa, mtu anapewa red card kanisa. Mahali umeenda kushukuru Mungu, naambiwa my friend, hapo usikanyage. Sasa uende wapi? Kwa sababu ya shida ya dunia.
Hata unashindwa.
Shida ya dunia ni mingi, watu si wazuri tai, dunia inaelekea kuisha. Jikinge, enda kanisani, tulia, shukuru Mungu.
Mungu.
Niweze shukuru Mungu kama shida zinakuandama, unasunguka kwa ndoa huku na huku na huku.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Jitengeneze, alafu enda ushukuru Mungu. Hiyo ndio tunaita good news. Good news, nasikianga neno la Mungu ni good news. Good news inakujanga kama umefaulu.
Ukweli.
Unatafutanga mtoto
Umepata.
unatafutanga kazi umepata, unakuwa na ugonjwa inakusumbua umepona. Hiyo ni good news. Sasa good news ndio unaenda kanisani sasa kurelax, kushukuru Mungu sasa, naenda kushukuru. Sio kila siku tukulia usaidiwe, mara hii na hii.
Ndio.
Shika neno na itakusaidia. Vile nakwambia, neno la Mungu ni nyundo, na hiyo nyundo sisi si ati uchawi, ati kuna vitu ati tunachinja hapa ati makondo ama nini ya kumwaga damu.
Neno la Mungu ni nyundo.
Kazi yangu ni simple. Mimi si mganga.
Wewe ni nabii.
Niko na kipawa ya kuona na niko na dawa ya kusa.
Na ni nabii.
Nakusaidia.
Ya kufanyia 1 2 3.
Asante.
Dawa natumia ni mimea na iliumbwa na Mungu. So sifanye uchawi ati sijui miungu yoyote hapa.
Ukweli.
Sawa sawa.
Nashukuru. Ndio.
Ukiwa ready niko hapa nitakufanyia 1 2 3 vile utafanya. Alafu uende ufanikiwe.
Sawa, nashukuru sana.
Ukipata nimesema nini? Acha turudie, hiyo ni kama masharti pia.
Ukipata nimpeleke kwanza kanisani, alafu nikutafute.
Haya, Musa akikupigia simu ufanye nini? Ukule fare.
Hapana, niende.
Kula fare ukitaka.
Nyalenda. Hii place nafaa nitembee vizuri, nijue, nitembeze vizuri, nijue vizuri, si ndio?
Nitakutembeza.
Ni ndani ndani pia nijue kunaendea
Nitakutembeza, nikupeleke hadi baharini, uone samaki wa huku.
Na bei ni ngapi?
Bei ya samaki, kila samaki na bei yake inalingana na saizi yake.
Oh, ni sawa. Si unaona tumefika.
Haya, nashukuru.
Asante sana.
Karibuni tena.
Unaweza muona?
Wacha niende nimuone. Haya.
Sawa, asante. So watu wangu, make sure umeweza kusubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida. So subscribe kabisa. Nawapenda sana. Unaona nimefika Kisumu, nimefika Kisii, nimefika Uganda, Nairobi, Mombasa, Tanzania next month. Mambo vipi? Dada ni Johncenasilver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Alafu usisahau kulike na kucomment. Asante.